Karibu sana, jina langu naitwa Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji. YouTube channel yangu Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji. Facebook channel, Facebook page yangu pia Alex Nyaganilwa Mshamba Kajua Jiji. Lakini pia tunafanya vitu vikubwa sana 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 kwenye social media zote kama Instagram, Facebook, Twitter na pia una subscribe hapo kwenye YouTube channel yangu ili tuzungumze vitu vikubwa na vizuri ambavyo vinahusu maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Leo nataka tuzungumze kitu kimoja kidogo sana, lakini something very important. Ndugu zangu ambao wanafanya marketing huenda akawa wanakifahamu, lakini lazima tukidadavue, kwa sababu ukitoka kwenye marketing inamhusu kila mmoja wetu ambaye anaishi. Yani mtu ambaye ana, yani mteja wako ni mtu ambaye ana uhitaji, yani tunasema ni sika. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakifanya unayemlenga ni mnunuzi. Yani kila unachokifanya unayomlenga ni mnunuzi. Sasa kuna kitu kimoja ambacho lazima kizingatiwe. Kama unamlenga mnunuzi, lazima umpelekee mnunuzi kile anachotaka, sio kile unachotaka. Kwa hiyo unaona hapo kuna precaution kwamba sio ufikiri kumpelekea mtu kitu unachokitaka wewe. No, you have to study huyo nataka kumpelekea anataka nini. So when you start ready, unajua kwamba society yangu inahitaji hiki, mimi inabidi nipeleke hiki kwa watu, kwa huyo mteja wangu. Kwa hiyo hapo tuna stimulate thinking capacity za watoto wanaokuwa katika mashule, lakini pia vijana ambao wako mtaani, kwamba kuwa na wazo sio tiketi ya kwamba utakutana na mteja. You can have an idea, alafu idea yako ikawa ni useless huko unakoenda, kwa sababu hujajua hao watu wanataka nini. Kwa hiyo nguvu ya kujua watu wanataka nini ndio kitu cha kwanza kuliko wazo. Sasa let us to simplify vitu, tufanye hivi ili kila mtu aelewe. Matatizo unayoona katika mitaa tunayoishi, mi nawakilisha mtaani kwa sababu I'm being there, I was there and I'm still there, naishi maisha hayo, najua shida zilizopo mtaani ndio mawazo inabidi yawe. Sijui kama hapa unaweza ukanielewa vizuri, maybe you'll not understand me well on this. Yani shida ambazo ziko mtaani kila siku unaona watu wana shida na nini na nini, yani tuna survive kweli kweli kuhakikisha vitu vinakaa, teknolojia, kilimo, kila kitu tunayo shida. Hiyo shida inahitaji majibu kutoka kwetu. Tunatumia bidhaa nyingi kutoka nje, huduma nyingi kutoka nje. Hizo zinazokuja sio zinakuja kwa bahati mbaya, zinakuja kwa makusudi, kwa sababu sisi hatuna majibu yetu wenyewe. The bad thing is, usiporuhusu mwenyewe ujibu maswali yako, mtu mwingine atajibu kadri anavyotaka. That's why kila siku tunalalamika kwamba kuna bidhaa feki, tunaonewa, tunabaguliwa, hatupewi fursa na nini. Fursa haiwezi kuja kama mwenyewe hujaiandaa kuipokea hiyo fursa. Na tunapozungumzia hiyo fursa, tunazungumzia uwezo wa kujua watu wanataka nini, mimi niwapelekee hicho wanachokitaka. Kwa sababu ukipeleka kitu ambacho kinahitajika kwa watu, kinahitajika katika society, means society they will pay you, watakulipa chochote unachokitaka, kwa sababu umekutana na haja ya mioyo yao. Means kama watu wana tatizo la maji vijijini, wana tatizo la kupata habari, wewe ndo uwe mtu wa kwanza kupeleka kile ambacho wanakitaka. Ukipeleka kile ambacho wanakitaka, you'll be paid, utalipwa. Yani utalipwa kabisa. Kwa hiyo labda naweza nikaongeza moja ili likusaidie zaidi. I say God, Ukitaka kuwaza chanya, kitu chochote ambacho unawaza chanya, maana yake unawaza vyema, maana yake kuna mtu ana uhitaji wa hilo wazo lako. Hilo watu huenda ulikuwa hujui, lakini siku yoyote kama unawaza vitu chanya, maana yake Mungu aliweka automatically kuna watu wanasubiri wazo lako walitumie. Kama unawaza hasi, so as all of us we know kwamba Mungu hadeal na vitu hasi, ana deal na vitu chanya. Kwa kama unawaza vitu hasi, usitegemee kwamba hilo wazo siku litakuja kukua na kuotesha mbegu. Yani it's just wewe unazika tu mbegu, lakini hata siku moja haitakuja kuota. Kwa hiyo panda mbegu bora ambayo ni mawazo chanya. Ukishapanda mawazo chanya, kitakachokuja kuota pia ni mawazo chanya, na ukishaotesha mawazo chanya, maana yake ile itakuwa ni profit yako kutokana na kile kitu ulichokiweka. Kwa nikukumbushe tena, tujitahidi sana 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 kuhakikisha tunaelewa mahitaji ya watu ili mawazo yetu ya miti na mahitaji yao, then automatically will be paid. Nimalizie, dunia yote wale waliofanikiwa ni wale waliokubali kukosea kwa mara nyingi, alafu wakaja kufanikiwa kwenye jambo hili moja. Lakini ili ufanye bora kitu chako, kunahitaji ufanyaji wa mara kwa mara kitu hicho, yani kuwe kuna ufanyaji wa mara kwa mara hicho kitu. At the end of the day lazima uje ufanye vizuri kabisa na utaona matunda yake. Research ni kitu muhimu sana kabla ya kufikiri kile ambacho unataka kukifanya, lakini pia fanya jambo lako katika njia chanya na utapata matokeo chanya. Alex Nyaganilwa jina langu, Mshamba Kajua Jiji. Subscribe hapo juu na mwambie mwingine pia angalie kwenye YouTube channel yetu kama Alex Nyaganilwa aka Mshamba Kajua Jiji. Tunajifunza kutoka kwa watu wengine na mimi naendelea kujifunza kila siku, na wewe pia jifunze kwa watu wengine. Endelea kuwa na kawaida ya kujifunza. Naitwa Alex Nyaganilwa, asante kwa kunisikiliza.